Katika masomo yetu siku ya leo, masomo ya kawaida ya juma la 8, tunasikia hasa somo la Injili. Kristo anatoa ushauri na anatoa maelekezo na mwongozo. Kijana mmoja anakuja kumwambia Yesu, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Anamwambia ushike sheria, amri za Mungu. Anamwambia hizo nimeshika zote tangu utoto wangu. Anamwambia umepungukiwa na jambo moja tu, nenda ukauze ulivyo navyo na hatimaye uwape maskini, uje unifuate. Na inakuwa ni ngumu kwa kijana yule, na Yesu anamalizia kusema kwamba ni ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, rahisi kwa ngamia kupenya kwa tundu la sindano. Ndugu zangu, utajiri maana yake ni kuwa na vingi, na utajiri si jambo baya wala si dhambi kuwa tajiri, lakini matokeo ya utajiri au matumizi ya utajiri huo ndio linapokuwa tatizo. Mategemeo ya mtu ambaye anategemea utajiri huo na vitu na mali za dunia hii, hilo linapokuwa tatizo. Kimsingi, tangu mwanzo Mungu ametupa ulimwengu huu tuumiliki na tupafanye mahali pazuri pa kuishi kwa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo wale ambao tunachapa kazi, tuendelee kumshukuru Mungu kwa baraka anazotujalia. Wale ambao Mungu amewabariki katika nafasi ya utajiri, muendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini utajiri huo pia umeupata kwa uhalali, si kwa kudhuluma za watu, lakini kwa uhalali. Sasa kinachopaswa kufanyika ni nini, wapendwa? Hapa utajiri wako ni kwa faida ya jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Kwamba jinsi Mungu alivyokubariki, anainua pia na watu, anainua mazingira ya wewe kuwajibika katika utajiri wako, katika mafanikio yako. Ni kama vipaji vingine ambavyo Mungu anakujalia kwamba unakuwa daktari, unakuwa padri, unakuwa injinia, si kwa ajili yako, bali wale wanaokuzunguka waweze kufaidi uwepo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo niwaalike, utajiri lazima utafutwe kwa nguvu na kuchapa kazi. Tuchape kazi kwa bidii tuweze kupata utajiri, tuweze kuishi maisha mazuri, tuweze kupata nguvu ya kusaidia wale wanaozunguka. Kwa mfano, kama Mungu amekubariki ukaweza kujenga nyumba yako, ukaweka wapangaji, watu wametoka mikoani, wanakuja, wanakaa, wanaishi, Mungu unaendelea kupata baraka. Mungu amekubariki katika chochote ulichopata, umeweka duka mtaani kwako, watu wanakuja, wanapata huduma za kijamii, Mungu anakubariki. Umeweza kununua gari lako, si ni basi, si ni nini, watu wanapata huduma za usafiri. Umeweza mambo ambayo unaweza kuyafanya duniani, utapata baraka nyingi kwa utajiri wako pale ambapo huduma yako inasogea na kubariki jumuiya na jamii inayokuzunguka. Na naomba nikumbushe tena hii jambo hili. Kuna watu ambao Mungu amewabariki na bado wanaishi vibaya. Kula vizuri, lala, pumzika vizuri, tibu afya yako vizuri, uishi hapa duniani vizuri, na hatimaye pia ukapate tuzo katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Mungu atakuja kukuuliza, nilikubariki katika hili na wala hukufanya chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ishi vizuri, ufurahie matokeo ya Mungu, uendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizokujalia, ili uendelee kusonga mbele na jamii iendelee kufurahia uwepo wako, kwa sababu uwepo wako umeleta uweni katika jamii, uwepo wako umeleta furaha katika jamii, katika familia na mazingira unayoishi, hata katika kanisa vivyo hivyo. Hata leo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa michango mikubwa mliofanya, hata kanisa letu muda si mrefu linabadilishwa vigae. Hizo ndizo majitoleo, si kama ni utajiri, lakini moyo wa shukrani na moyo wa majitoleo, hiyo ni faida na nguvu ya Roho Mtakatifu.